Shughuli imeisha katika uwanja wa Mkwakwani kwa Coastal Union kupata ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Coastal Union wakifanikiwa kuitoboa Yanga na kupoteza ile record waliokuwa nao Yanga kushinda michezo 21 ya ligi bila kufungwa. Na niko na mashabiki wa Coast. Bro, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kaa.
Barida.
Unajisikiaje kwa ushindi mzee?
Mi Yanga namuona kibonde kwangu, nashinda popote ninapomtaka. Ananibaniaga tu taifa, lakini akija Mkwakwani kama mwanamke wa baa. Mimi nakwambia.
Unadhani Coast walikuwa wapi bora mpaka kupata ushindi wa bao 2?
Coast kila kitu bora babu. Kila kitu bora, tunashinda popote tunapotaka. Na Coast nataka nikwambie kitu kimoja. Coast ndio timu ya kwanza duniani ikiamua kushinda popote inashinda. Na tukiamua kushuka twashuka. Na tukiamua kupanda twapanda. Ndio Coast ilivyo. Hamna mtu mwingine, hamna timu yoyote duniani ilivyo. Hii ndio Coast.
Coast imeonekana kushinda katika game kubwa kubwa, imewapiga Azam na leo ikimtoboa Yanga. Unadhani kitendo cha Coast kushinda katika game kubwa na kupoteza hizi michezo mingine itafanya Coast kusalia katika ligi msimu huu?
Michezo sisi tunasalia, yani kwenye ligi hatuna wasiwasi kwa hilo, na tutashinda popote tutakapotaka sisi, tutapata matokeo yoyote tunapotaka sisi. Na Coast ndio timu bora mimi nakwambia Tanzania. Na marefa hao wanazingua, siku ya siku tutawateka, watatutafutia balaa.
Okay, Coast haijaifunga tu Yanga lakini imevunja record ya Yanga ya kushinda mechi 21 bila kufungwa. Kwanza unajisikiaje kwa ushindi brother?
Mimi nafurahi sana kwa sababu jana niliongea kwenye redio Clouds nikamwambia Yanga hatoboi. Na kweli Yanga hajatoboa, na huko siku zote toka asubuhi naambia goli ni mbili. Ilo moja lenyewe kalipata kwa bahati, kwa sababu hata ile penalty wakati inapigwa nikawaambia wanangu msio na pressure, anakosa na akakosa penalty.
Wewe una TV chako unakuwa unaona matokeo kabla au nini?
Hapana, hapana. Yeye wao walipopiga ile penalty, mimi nilikuwa nishajua, kwa sababu mimi najua matokeo ni goli mbili. Goli 2-1. Kwa hiyo wangeanza kufunga wao ingekuwa ni mtiti. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuwafunge wapate moja afu tuwamalize. Lakini Yanga hatuwezi, alafu Yanga tumeitoa ile kitu wanasema ni, yani wasema si bikra, ni kama ni bikra ile tumeitoa. Tumetoa bikra. Tumetoa kwa sababu
Unadhani Yanga walitapeta wapi leo mpaka mnawapiga 2-1?
tumewakamata timu nzima, hawajapiga hata shuti moja golini la kulenga goli la ukweli. Tumewakamata kama vile Simba alipomkamata Al Ahly siku ile. Yanga leo kapotea, washabiki wametoka wote uwanjani. Unajua hana la kufanya. Hana cha kujitetea. Tumewapiga bao na tutaendelea kuwapiga bao. Msimu wa 4 hawajatufunga Mkwakwani Yanga. Na hawatufungi hapa. Hawatufungi.
Mkwakwani pamekuwa pagumu leo kwa Yanga na wanasema Tanga ina mambo yake. Unadhani leo wewe ulitabiri goli 2, imekuwaje? Kuna labda njia za nyuma ya pazia ambazo zilikuonesha kwamba leo kunaweza kutokea goli 2?
Hapana, mimi niliamka tuna goli mbili. Mwanangu ni mdogo, mtangu mdogo. Hana ushabiki sana, lakini aliniambia Yanga hatoboi. Yanga leo atafumelala naye, mimi nalala naye mwenyewe, tuko wawili tu. Ananiambia bwana Yanga leo atafungwa, mtoto mdogo ambaye halafu atiza mwa mpira. Nikamwambia bibi yake, mtoto wangu ananiambia Yanga wanafungwa, afungwa kweli ujue, maana huyu ni mtoto ujue. Wamefungwa kweli, afu mimi nikamwambia pale maskani goli ni mbili. Nye ngoja wakomboe, lakini goli ni mbili. Kule pia nikamwambia goli ni mbili na kweli goli ni mbili. Kwa hiyo tumewafunga kihalali, wala sikuwa na uchawi wowote, bali mimi niliamka nayo tu hayo mambo kwamba Yanga leo atafungwa tu. Hatukuwa na wasiwasi leo tumekuja. Hatukuwa na wasiwasi. Tumekuja tu kupambana kwamba hatuna wasiwasi. Hatukuwa na pressure kwa sababu tulikuwa Yanga tunajua ni mteja wetu hapa. Na goli yakuwa ni mbili, hazizidi. Hazizidi, ni hivyo yani.
Vijana wa Coast wameonyesha kucheza kwa kujiamini. Unadhani labda ni nini siri ya wao kucheza kwa confidence hii kwa leo?
Ni nadhani tuliweka pamoja, tukaongea nao, tukakubaliana kwamba jamani, mpira ni maisha ujue, mpira ni maisha. Kwa hiyo fanyeni maisha msogee. Sisi kazi yetu ni kuwauza tu. Mkifanya vizuri mtu akimtaka tunamtoa. Kwa hiyo chezeni mpira, acheni na majungu, acheni na maneno ya watu. Chezeni mpira. Kwa hiyo vijana wamecheza mpira, kila mtu kwenye nafasi yake mpaka mwisho wametoboa.
Yanga wamepigwa lakini bado ni vinara wa ligi. Unadhani wanaweza kuibuka labda na kombe hili msimu huu?
Kwa kuibuka sijajua, kwa sababu sijajua uko mbeleni. Na yeye kwamba sijajua kwamba atakuwa mabingwa au vipi, kwa sababu kuna mbele pia kuna competition. Inaweza kuwa unaongoza baadaye, kwa sababu tayari leo kishatolewa bikra. Kwa hiyo bikra itaendelea kutolewa, kwa sababu kosi ya kutoa bikra utaendelea kupigwa tu kila siku. Utakuwa na wanaume tofauti tofauti sasa, kwa sababu utakuwa mzigo haupo tena. Umeelewa bwana? Kwa hiyo atakuwa sasa hivi atatafuta wanaume wengine, atakuwa anatusuliwa, atakuwa mwisho wa siku sasa ana drop, wewe sio bwana.
Imeisha. Nadhani Yanga imekosea wapi labda mpaka kupoteza hapa Mkwakwani?
Ni mpira kwamba hii ni Tanga kiukweli, hii ni Tanga. Ni mpira tumezidiwa na zidi ya kuzidia kama unavyoona pale. Kidole rafiki yangu, kidole nafikiri umekishuhudia.
Kidole kimefanyaje?
Unaona mtu kakata kidole pale kwa ajili timu yake ishinde bwana.
Nani kakata kidole?
Sijui, nafikiri kidole umekishuhudia pale, kidole cha katikati. Mtu ametolewa kidole ili timu ishinde. Kwa hiyo hatuna ujanja mwanangu.
Unadhani ushindi wa leo unaweza ukawa unahusishwa labda na kitu kingine tofauti na performance ilionekana uwanjani?
Kiukweli kwa performance kusema kweli kiasi fulani upepo nao umechangia kwa kipindi cha pili, kwa sababu kama unavyoona kipindi cha pili sisi tulikuwa tukipiga mipira ilikuwa haifiki kutokana na upepo, lakini wao walikuwa wakipiga mipira ilikuwa inafanyaje? Ilikuwa inafika. Na hata ile goli la pili unaona ile mashine aliyoachia yule jamaa imesukumwa na upepo ile, na kidole kile kikiwemo kile.
Lakini hapa ndio Tanga Mkwakwani, ulikuwa hujui hiyo kitu eh? Coast moto wao kuwa mdogo leo. Unadhani tatizo la Yanga kupata mabao mengi inaweza likawa ni sababu ya nyewe kutopata pointi tatu leo, right?
Blaza, hii ya leo usema kweli imekwisha. Yaani sisi tunaangalia mechi ya Polisi, hata tukiongea mpaka asubuhi hapa, hii ya leo imekwisha. Sawa, lakini tumeshafungwa leo kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Tanga. Respect Coast, respect Tanga. Tunakwenda mechi ya Polisi, then tutakutana na mechi ya Polisi. Mashabiki wote wa Yanga tusikate tamaa, timu yetu bado iko vizuri, tupo katika mapambano. Hii ni raundi ya pili, tunakwenda Polisi Arusha. Mechi itakuwa ngumu, lakini tutajitahidi tuwafurahisha mashabiki wetu na baadhi ya mashabiki ambao tunatembea na timu, kila timu ilipo, tujitokeze kwa wingi, tusikatike tamaa, manake tusivunjike moyo. Kwa hiyo tunakwenda Arusha, then Arusha tutapata matokeo mazuri, lakini kidogo leo upande wa Tanga haikuwa upande wetu sema kweli.
Kupoteza pointi tatu leo ni nafasi kwa mnyama kuzidi kupunguza gap. Hiyo haikupi hofu kwamba mnaweza msichukue kombe labda msimu huu?
Bahati nzuri mnyama mimi mwenyewe nitakutana naye, sawa. Yeye atawapiga wengine, kwa mfano kama ili tawi lake atapiga, sawa, lakini mimi nikikutana naye mimi simwachi. Yaani mimi nikikutana naye mimi simwachi. Na shughuli ipo, tutakutana na taifa pale. Nadhani sidhani kama atamaliza bila kupoteza. Najua lazima atapoteza. Alafu sisi tunajua tutazicheza vipi mechi zake na za kwetu tutacheza vipi. Hii ya leo ni kama ajali kazini. Ndio maana wachezaji wamelia sana, wachezaji wamehuzunika, na sio wenyewe mashabiki tunahuzunika. Then tunasafiri kwa pesa zetu, tofauti na watu wanavyosema tunalipiwa si nini, lakini ilipo Yanga sisi tunasafiri kwa pesa. Nafikiri nyinyi waandishi mnaona tunaposafiri hatupewi na viongozi, tunatoa pesa zetu. So kwa wote anapata uchungu. Anayetoa 500 yake kuangalia kwenye channel anapata uchungu, anayetoa 3000 yake hapa au 5000 kuja kuangalia anapata uchungu, na sisi tunaolipia kuanzia usafiri mpaka guest mpaka maradhi tunapata uchungu zaidi, kwa sababu tunasafiri kwa kutumia gharama zetu. Kwa hiyo
Performance ya timu kwa ujumla inakupa matumaini kwamba kuna chochote kinaweza kikatokea mwisho wa msimu huu, labda kubeba kombe au
wachezaji wanawajibika. Hii ni vita brother, tuko hapa vitani, sawa? Na ndio maana unaona hamna mtu analalamikia wachezaji. Wachezaji wanawajibika. Mpira una matokeo matatu. Unless kuwini ni kutokana na juhudi za nani? Za wachezaji zinavyozidi. Lakini mpira kuna siku unaweza kuamka ofisini, kwa mfano wewe katika ofisi yako, then kuna siku unaweza kuamka ofisi yuko vibaya, si ndio? Kwa leo ni bahati mbaya ofisini vibaya. Na kidole kimechangia bwana, tusiongee sana.